Karibu mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi ni Mlimani Leo Asubuhi, na wasaa huu ni kipengele cha JAHARA ambapo tunajadili mada mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali. Na siku ya leo niko na mgeni wangu hapa, ni anaitwa Karimu Mchata, mkurugenzi kutoka Hackit Consultants. Na mada kwa siku ya leo tunazungumzia kuhusiana na usalama mtandaoni. Tukianza kabisa, ningetamani kujua Hackit Consultants ni nini?
Hackit Consultancy ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya masuala ya usalama mtandaoni. Na tofauti na hiyo pia huwa tunajihusisha katika kusaidia makampuni mbalimbali ili kulinda mifumo yao mizima ya kidigitali kutokana na wadukuzi. Naam.
Na tukirejea kwenye mada yetu, tukitamani kujua usalama mtandaoni unamaanisha kitu gani haswa?
Kwa lugha rahisi naweza kusema kwamba usalama mtandaoni ni kujilinda wewe mwenyewe mtu binafsi na mifumo yote ya kidigitali kutokana na dukuzi na virusi mbalimbali ambavyo hivi digitali vinakuwa vinaathiriwa.
Tukizungumzia masuala ya usalama mtandaoni, je, unadhani kwa nini tunatakiwa tuzungumzie haswa haya masuala ya usalama mtandaoni? Yaani kitu gani kinatuchochea kuzungumzia masuala?
Yeah. Haya masuala ni muhimu sana kuzungumza kwa sababu kama tunavyojua ni kwamba Tanzania tunaelekea katika viwanda vya kidigitali ama tunaweza kusema digital economy, uchumi wa kidigitali rather. Sasa uchumi wa kidigitali ni inakuja na impact zake tofauti tofauti na zinaweza kuwa hasi na chanya. Sasa tukiongelea negative impact ya digital economy ni mojawapo ni watu kupoteza fedha kwa kupitia njia ya mitandao. Tofauti na hiyo ni pia mifumo yetu ya kidijitali inakuwa inadukuliwa mara kwa mara. Tofauti na hiyo huwa sisi watumiaji wa kawaida au watu wengi huwa wanaweka taarifa zao katika mitandao. Sasa hiyo pia inaweza ikadukuliwa na mtu akaweza kuzifichua hizo siri au taarifa ambazo hazikufaa kuwekwa wazi kwa lugha moja au nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kuongelea hii mada ili tuweze sisi wananchi wenyewe na makampuni waweze jua jinsi ya kujilinda wao na wapendwa wao. Tofauti na hiyo, kama unajua sasa hivi watoto wengi wapo pia katika mitandaoni. Watoto kuanzia miaka 10, wengine hata mapema zaidi kuliko hiyo. Sasa shida inayokuja hapo ni hawa watoto wanaweza kuhalahiwa na hawa wadukuzi ambao wapo katika mtandao. Kwa hiyo pia wazazi lazima wajue jinsi ya kujilinda dhidi ya kuwalinda wanao au watoto wao dhidi ya hawa wahalifu.
Ikiwa huu ni mwezi wa usalama mtandaoni, je, kuna mambo gani haswa ambayo yamepangwa kufanyika ndani ya mwezi huu, ama kuna vitu gani ambavyo kwa mwezi huu hapa vimelengwa kwa ajili ya wananchi na watumiaji wazima wa mtandao wa kijamii?
Ndio. Naam. Naweza kusema sio sisi tu, lakini bali ni dunia nzima, makampuni mengi ambayo yanajihusisha na mambo ya usalama mtandaoni. Moja ya shughuli ambazo tunataka kufanya ni kutoa awareness kwa wananchi ili wapate kufahamu kuhusu jinsi ya wao wanaweza kujilinda dhidi ya usalama mtandaoni na jinsi wanavyokuwa wanatumia mitandao ya kijamii, vitu gani kuangalia, kwa sababu kama unavyojua watu wengi wanadukuliwa sana kwenye mitandao, wanapoteza akaunti zao za Instagram, Twitter na kadhalika. Tofauti na hiyo, uhalifu ambao pia unafanyika, mfano nahisi ushai kupata hizi meseji, unakuta mtu anakutumia message ya kawaida na anakuambia tuma hiyo pesa kwa hii namba, nahisi umekutana nazo. Au kwenye WhatsApp unakuta mtu anakutumia message ambayo inakuambia umeshinda milioni 10 au 50, bonyeza hii kitufe ili uweze kwenda kuchukua zawadi yako. Lakini hiyo ni michezo yote ambayo wadukuzi au wahalifu wa mtandao wanaifanya ili waweze kupata taarifa yako au kuweza kudukua mitandao yako ya kijamii.
Kabla hatujaendelea mbele zaidi, umezungumzia swala la udukuzi wa taarifa binafsi za mtandaoni.
Ndio.
Je, ni kwa namna gani mtu anaweza kuepuka hayo matukio ya udukuzi ambayo wengi na wanakuwa ni wahanga sana sana, hawa watu wanapokea hizi SMS za watu matapeli nini?
Ndio. Ndio.
Je, mtu afanyaje ili kuepukana na hizi masuala ya udukuzi?
Kuna njia zaidi ya moja. Njia ya kwanza, kuna kitu ambayo naweza kusema tunaita trust but verify.
Amini lakini hakikisha. Mfano, mtu amekutumia hiyo message tulioongelea mwanzo, mimi babako, baba mwenye nyumba, tuma pesa katika hii namba. Wewe si una namba ya baba mwenye nyumba, mpigie.
Mm.
Umeona?
Mm.
Au muda mwingine unaweza ukapata namba, I mean, message au email, barua pepe kwa lugha nyingine, kutoka kwa rafiki yako, anakwambia bwana, mimi nimekwama, nipo Uingereza, naomba unitumie pesa katika hii account.
Mm.
Si una namba ya rafiki yako, mpigie, hakikisha, je, ni kweli wewe ndio umetuma hii message? Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kutokuwa na tamaa kupata vitu kiharaka. Kama unajua tangia uviko 19 ulivyoingia duniani na kusambaa kuna kutambaa dunia nzima, watu wengi wamepoteza kazi. Kwa hiyo unakuta wadukuzi kutokana na kitu wanaita social engineering au uhandisi wa kijamii, wanajaribu kuwafanya watu wabofye au wabonyeze zile link ili waweze kuwadukua. Kwa hiyo usiwe na tamaa kwa namna ya kwamba mfano kama umeambiwa umeshinda milioni 19 na hujashiriki kitu chochote, kwa nini uiamini ile kwamba umeshinda milioni 19?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo unabidi tuwe makini zaidi kuhakikisha kwamba hatuingii katika ule mtego ambao wadukuzi wanatumia na wanapenda kutumia. Lakini kama tunavyojua watu wengi wanaingia katika huo mtego kutokana labda na hali ya kiuchumi na tu hali yao kwa kiujumla, jinsi ilivyo ya maisha yao katika kipindi kile. Kwa hiyo unakuta kulinda hiyo kidogo ni mtihani, lakini inabidi tu wewe mwenyewe binafsi uweze kujua hizi nasema technique au njia ambazo wadukuzi wanatumia ili wewe mwenyewe kuweza kujilinda kutokana na hawa wadukuzi. Nyingine pia cha mwisho naweza kusema ni kwamba kuna kitu wanaita uthibitishaji wa sababu mbili au two factor authentication.
Mm.
Hiyo ni muhimu sana kuiwezesha katika mitandao yenu ya kijamii, kwa sababu unakuta mdukuzi akiweza kupata nywila yako au password na username yako, akijaribu kulogin lazima apitie step ya pili ili kuweza kupata access kwenye account yako. Step ya pili inaweza ikawa labda message inatumwa kwenye simu yako au message inatumwa kwenye email yako.
Mm.
Kwa hiyo hiyo kidogo inampa wakati mgumu mdukuzi. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuiwezesha hii teknolojia katika mitandao yao ya kijamii.
Mtazamaji, umesikia tatizo la udukuzi limekuwa ni changamoto kubwa sana, na ili uweze kujilinda na haya masuala ya uhalifu wa mtandaoni na uwe salama zaidi, inabidi uwe makini katika matumizi ya simu yako na vifaa vyako vyote vya kielektroniki ili ujiepushe na utapeli na masuala ya uhalifu.
Yeah.
Na kwa faida ya mtazamaji, tungetamani kujua sheria zipoje kuhusiana na matukio mbalimbali yanayotokea ya uhalifu mtandaoni na namna ya kujiweka salama zaidi.
Sheria ambazo zimewekwa hapa kwa Tanzania ni nzuri sana na zinasaidia kulinda maslahi ya watu. Mfano sheria namba 1, ukikutwa labda na makosa ya kuingilia mifumo ambayo huna ruhusa kutoka mwenyewe kuingilia, basi unakuta wewe, kwa sababu hapo tayari ushakuwa mdukuzi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta wewe kama mdukuzi, basi unaweza ukafungwa jela miaka 5 kama sijakosea. Na pia unaweza ukapewa fine ya kulipa pale, kama ni inategemea na kitu ulichokifanya katika ule mfumo. Sasa lazima fine ambayo itawekwa kwa ajili ya kufanya fidia kwa yule ambaye umemharibia mfumo wake mzima wa kidijitali. Kwa hiyo sheria zetu ni nzuri na zinafanya kazi vizuri, na pia ukiangalia vyombo vyetu vya usalama, pia ukiangalia TCRA wao wenyewe huwa wanatusaidia sana katika kulinda sisi wenyewe na taarifa zetu binafsi, na pia wanajitahidi sana kwenye masuala mazima ya kutoa elimu kuhusu mambo ya usalama mtandaoni. Kwa hiyo nadhani pia ni muhimu sana wasikilizaji wafuatilie TCRA ili wajue jinsi ya kujilinda katika jinsi wakiwa katika mtandaoni.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa upande wa Tanzania yetu na Afrika Mashariki kwa ujumla, masuala ya usalama mtandaoni yapoje kwa hivi sasa?
Naam. Naweza kusema kwamba tumetofautiana katika jinsi ya sisi hizi nchi za Afrika Mashariki tunavyojilinda Kutokana na masuala ya usalama mtandaoni, na hiyo inatokana na elimu ambayo wananchi wanazo. Kwa hiyo kama tukiweka katika mpangilio, naweza kusema Tanzania na Kenya tunaongoza, alafu naweza kusema inafuata Rwanda pia wako vizuri sana, alafu hawa wengine wanajitahidi ku catch up na masuala ya usalama mtandaoni.
Mm.
Lakini kwa ujumla ni tunajitahidi na tupo katika nafasi nzuri. Sema pia kuna unaweza ukawa unafanya kitu vizuri, lakini bado kuna nafasi ya kujiendeleza na kuboresha kwa lugha moja au nyingine. Kwa hiyo tupo vizuri kiukweli.
Tumezungumzia udukuzi, tumezungumzia uhalifu unavyofanyika na tumezungumzia usalama kwa ujumla wa mtandaoni.
Ndio.
Kwa faida pia ya mtazamaji, tungetamani kujua mtazamaji anaweza kujihakikishiaje usalama kwenye mtandao wa kijamii?
Hiyo kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza kujihakikishia usalama yeye mwenyewe au kwa ujumla au kwa ukubwa zaidi pia na familia yake.
Mm.
Ni namba moja, kuhakikisha kwamba wanaperuzi katika naweza kusema page ambazo zipo salama. Ukiangalia katika zile link ambazo huwa zinatumwa, mfano unakuta picha pale ambayo inaonekana labda ni ya CRDB, lakini ukisoma ile link unakuta ni namba tu za ajabu ajabu zimewekwa.
Mm.
Basi mtu ukiona kitu kama hicho unabidi uwe makini kutokwenda kubonyeza ile link ambayo imetumwa wala kuifungua. Cha pili ni kuhakikisha umeiwezesha uthibitishaji wa sababu mbili katika mitandao yako yote ya kijamii. Hiyo itasaidia kumpa wakati mgumu mdukuzi katika kudukua mitandao, akaunti zako za mitandao ya kijamii. Cha tatu ni kama nilivyosema, trust but verify.
Mm.
Amini lakini hakikisha.
Hakikisha.
Mtu yoyote hata kama ni unamjua, kwa sababu sasa hivi unakuta wadukuzi wengine wamebobea katika hii shughuli ya wizi, ambapo anaweza akajifanya mimi, anaweza kujifanya kuwa mimi alafu kutumia wewe message.
Mm. Mm.
Umeona? Na ukiangalia ukaiona kwamba hii kweli imetoka kutoka kwa Karim. Umeona? Kwa hiyo ni kuhakikisha kila kitu ambacho unatumiwa, je, ni sahihi? Na njia moja hapo ni kumpigia yule mtu ambaye ametumia hiyo message kama una namba yake. Kama hauna namba yake, na ni kwa sababu wadukuzi wengi huwa wanapenda kutafuta pesa. Kwa hiyo ukiona mazungumzo yanahusisha pesa, basi hapo unabidi uwe makini sana. Umeona? Sababu muda mwingine unakuta unatumiwa barua pepe inakwambia bwana, tuma milioni 10 katika hii account.
Mm.
Umeona? Sasa ukiona wakati huo labda ulikuwa kweli unataka kutuma milioni 10, kuwa makini kabla ya kutuma. Njia nyingine ni kutokuwa na tamaa, kama nilivyosema awali. Watu wengi wanadukuliwa kutokana na tamaa ya kupata maisha makubwa haraka. Kwa hiyo na sio tu maisha makubwa kwa haraka, bali hata kupata vitu kiurahisi. Mfano kama unapata message unaambiwa umeshinda iPhone 14 Pro. Mtu akiona pale anafurahi, umeona?
Mm.
Lakini unakuta wewe hujashiriki shindano lolote. Sasa kwa nini ushinde iPhone 14 ambayo hiyo kitu haipo?
Yeah.
Kwa hiyo hii mada ni ndefu sana, kwa hiyo nadhani vielezo vingine vinaweza kupatikana labda katika social media account yetu ambao wasikilizaji wanaweza kupitia na kupata maelezo zaidi.
Mm. Tukielekea kuhitimisha sasa, ungependa kuwaambia nini wanajamii kuhusiana na masuala ya usalama wao kwenye mtandao? Kama hapo umeshaeleza namna ambayo wao haswa wanatakiwa wajilinde na namna ya kujihakikishia usalama wao. Je, ungependa kuwaambia nini sasa wakati tunahitimisha?
Naweza kusema kwamba kufahamu kitu ni vizuri, haswa kwenye jambo la hili la usalama mtandaoni, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanatumia mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo kujua jinsi ya wewe kujilinda na kulinda familia yako kutokana na wadukuzi na wahalifu wa mtandao ni muhimu sana. Hii ni skill ambayo inahitajika sasa hivi, kwa sababu usipoweza kujilinda wewe mwenyewe katika nafasi ya kibinafsi, basi jua tu hata ukienda katika makampuni italeta shida.
Umeona, na unakuta makampuni mengi sasa hivi yanadukuliwa kwa kupitia njia ya watu. Katika mambo ya usalama wa mtandao tunasema the weakest link to information security is the people. Umeona? Kwa kujaribu kutafsiri kwa lugha iliyokuwa nyepesi, tunaweza kusema kwamba katika mambo ya usalama mtandaoni, weakest link au cheni iliyokuwa nyepesi ni watu katika ile cheni nzima ya usalama mtandaoni. Sasa hiyo maana yake nini? Ni kwamba unaweza ukawa na mfumo wa kidijitali mzuri sana, lakini ukachukua mtu mmoja tu kufanya wewe au kusababisha ule mfumo wako wa kidijitali kudukuliwa. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana sisi wenyewe kuchukua hiyo jitihada na kufanya juhudi kujua jinsi ya kujilinda kutokana na usalama wa mtandaoni na kujilinda dhidi ya wadukuzi. Kwa hiyo naweza kusema watu wakitaka kujifunza kuhusu masuala haya ya usalama mtandaoni wanaweza kuja kwetu sisi na watapata elimu hiyo katika bure sana, na ambayo pia itawasaidia katika namna moja au nyingine, kwa sababu kama tulivyosema tupo katika mwezi wa usalama mtandaoni. Kwa hiyo hii ni tunasema giving back to the community. Kwa hiyo kama sisi kama kampuni tunajitolea kutoa hizi darasa kwa jamii ili waweze kujifunza. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe kuchukua hiyo jitihada kuja kutufuata na kupata hiyo elimu.
Umezungumzia hapo kuhusiana na namna ambavyo wananchi wanaweza kuwakutia nyie ili waweze wakapata huduma hiyo kuhusiana na masuala ya mtandao.
Ndio.
Je, unaweza kutajia labda mtandao wa kijamii ambapo anaweza kupata kwa urahisi ama namba za simu?
Sawa. Katika mtandao wa Instagram, naamini watazamaji wengi wapo huko, wanaweza kutupata kupitia akaunti yetu inaitwa Hackit Consultancy, yani HACKIT Consultancy. Unaweza ukatupata pale. Kwa hiyo nadhani Instagram tu inatosha, kwa sababu naamini watu wengi wapo Instagram na itakuwa ni rahisi sana kutupata pale.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha JAHARA kwa siku ya leo. Mada ilikuwa ni kuhusu usalama wa mtandaoni na tumezungumzia vitu mbalimbali. Tumezungumzia namna ambayo unaweza ukajilinda na kujihakikishia usalama, ikiwa ni pamoja na kuwa makini, kuhakikisha kila taarifa ambayo unaipata wakati unaitumia mtandao wa kijamii.
Naam.
Ulikuwa na mimi hapa Cleopatra Ngesi, na hivi ndivyo tunavyohitimisha JAHARA kwa siku ya leo. Asante na kwaheri.